Mambo ya Gladys Wanga. Gladys Wanga, you are the chairman of ODM. You are the chair. Don't fight the government when you are inside the government. You are being confusion, you people. Na kina Sifuna mkiwa kwa serikali. You are inside the government. Unakula serikali. Kuliko kubeba mzigo ya serikali na wengine wale wali invite nyinyi mkue pamoja. Kenya Kwanza, mfanye kazi pamoja. You are fighting the government when you are inside the government. Si mutoke. Doesn't mean that the Kenya will be the end of the day. Wanga, ongoza ODM yako, move out from the government. Lakini msipige serikali mkiwa ndani. If your husband have been sacked kwa kazi alikuwa anafanya, si lazima ukuwe governor, bibi bwana yako akuwe kwa serikali, watoto wenu wawe kwa serikali. No, muache kutishatisha serikali. If you are fed up, get out from the government. Wacha serikali ianguke ama isurvive vile itasurvive. But you are bringing confusion. You are in the opposition. You are saying you are not in the opposition. What is this? I like some of your leaders, some of your ministers who are standing very well. And I like also one of the leaders wa ODM alisema, don't fight now or condemn the president because we are broad government now. We are all inside to carry the cross. If anything wrong, that is should be the statement. Lakini Wanga mambo ya kurukaruka, tunatoka, sijui nini, hii serikali broad government na kusema hii imeua fulani. Kwani ni watu wangapi wamekufa Kenya? Many people have died in Kenya. Wanga, ukisikia mmetosheka, move out. Just make a statement, mmetoka. And let your party leader knows that mmetoka. Lakini hii chuchuchuchu, mko ndani, mko nje, mnasugua serikali mkikula ndani. Juzi juzi ulifanyiwa mambo ya ajabu huko na rais wa serikali ilipokuja huku. Now you are in double standard. I think that is not one of the best. Tunaomba Kenyans, the first priority in this country is peace. Ili kila mtu pahali alipo, akiwa maskini, akiwa tajiri, akiwa mfanyabiashara, awe that the government is taking care of the peace. And it's not the government, it's all of us to make sure we can make peace in this country. Statement kama watu wanahara, eh? Ni kama watu wamekula maharagwe wanahara kila pahali kwa statement ya kupiganisha nchi yetu ya Kenya. Not acceptable. Let's agree, all of us. We do other things according to the constitution, but we make peace. Peace iwe guidance, iwe inatuguide, katiba iwe inatuguide, lakini sio mazungumzo ile naona tunaenda. We are not special like the other countries. Than the other countries. We can also be in the problem. Eh? Wengine wanasema pale kama Rwanda iko dictatorship, but Rwanda is doing so well kwa sababu imefunga hiyo maneno yote ya shouting ovyo ovyo. Eh? Na watu wajue democracy yetu ya Kenya is not like democracy in any other country surrounding us. Our democracy is different. It is really open and is very high. So let's stay knowing we are all Kenyans. Na lazima tufanye nini? Although it is good, naanza kuona wale wamepeuka peuka wameanza kuteremka, wakifikiria hawa ndio wataongoza wakifanya regions zao. Naanza kuona wakiteremka kwa sababu nobody was agreeing with them. Give some of them 2 years, watakuwa wamekwisha kabisa. It is not good to go in that direction. And God bless Kenya, na tuweke hiyo mambo tumezungumza, na ile maoni ingine utatoa, tutoe maoni ya haki na ya ukweli, tuchunge hii nchi yetu iweze kuwa na amani. Thank you.